Najua leo sisi Watanzania vya kwetu huwa hatuvitaki, tunataka vya wenzetu kabisa, yani iko hivyo. Lakini sasa kuna vile vya wenzetu ambavyo vina faida kwetu, lakini tunapenda vile vya wenzetu ambavyo havina faida kwetu, na ndivyo vinavyoturudisha chini. Mfano leo Kwese na iflix wamekubali kuchukua kazi za Watanzania kuonyesha kwenye app yao na kwenye TV yao. Kwa nini TV zote za Tanzania zisionyeshe kazi za Watanzania ili tuweze kufika mbali? Kwa sababu leo mimi kila TV ikionyesha filamu yangu kila wiki au kila siku napata maendeleo na vile vile nazidi kufanikiwa zaidi na nanyanyua vipaji zaidi ya vile ambavyo vinategemewa. Lakini unakuta sasa hivi TV nyingi wanaweka tamthilia za wapi za wapi za nje, alafu zinatafsiriwa kwa Kiswahili vile vile. Kwa hiyo ina maana sawa, hata kama watu wanajifunza Kiswahili, mimi ile lugha yao sielewi bado, sina naendelea kuelewa lugha ya Kiswahili. Lakini vipi leo Tanzania ikiwa TV zile zinaweka tu kazi za kwetu za Tanzania tu? Kwa sababu ukiangalia ma TV wenzetu huko kwetu sidhani kama kuna kazi zetu zinaonyeshwa. Hamna. Na au either labda serikali iweke kodi kubwa, ukitaka kuonyesha filamu ya nje iwekee kodi kubwa, uache kuonyesha ili uonyeshe filamu za Tanzania ili mweze kutusaidia wasanii waweze kunyanyuka. Zaidi ya hapo wasanii hawezi kunyanyuka kwa sababu mtu atakuwa anakaa anaangalia movie ya Van Damme, anaangalia movie ya nani ya nani, msanii wa Bongo atanyanyuka wapi?
Kwamba sio Watanzania hawanunui kazi, Watanzania wananunua kazi, lakini unakuta kwamba tayari ukitoa wiki moja tu movie unakuta tayari imeshajaa, kila mtu anayo. Wewe kipato hujapata, faida yako hujarudisha, umetumia pesa nyingi, hela haijarudi, kwa unajikuta wewe unazidi kuwa chini tu. Mwisho wa siku unakosa nguvu ya kuendelea kufanya ile kazi ya sanaa ili kuweza kuwasaidia wasanii wengine ambao wanakuja vizazi vijavyo. Kwa hiyo hii kampuni ilivyofanya hivi ina maana inasaidia wasanii kufanya kazi na kupata kipato na maisha kuendelea kuwa mazuri zaidi. Yeah.
Maisha yako yakoje kwenye movie? Umefanya ndani ya miaka 20. Mfuko umetuna, maisha yamebadilika kwa kiasi gani?
Unajua maisha miaka yote, miaka 20 maisha yote yalikuwa mabovu tu. Maisha yameanza kuwa mazuri sasa hivi na bado hatujafikia malengo. Yaani mimi bado nahitaji. Kwa sababu kazi tunafanya kubwa, tunaumia, lakini unakuta kwamba kipato hamna, maisha yanakuwa mabovu. Wasanii wengi maisha mabovu, wanajipretend tu, lakini hivyo ni maisha mabovu. Labda sasa hivi ndio maisha yanaweza yakawa mazuri, lakini bado maisha hayajakuwa mazuri kwa wasanii kupitia kazi zetu.
Mbona wengine wanasema mambo ni mazuri? Na tunaona kama wanasema ni mazuri wao. Wewe unazungumza.
Hakuna. Mimi nasema hakuna kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza kukuta kwenye wasanii 10 wa movie mwenye nyumba labda ni wawili au mmoja. Sio, unanielewa eh? Mfano mimi nina nyumba lakini nimejenga mwaka jana kupitia mwaka huu. Sasa kwa nini miaka yote hiyo nisijenge? Na wakati nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha ni yako tofauti. Wasanii wanafanikiwa lakini sio sana. Mtu anaficha ile aibu, anasema kwamba umaskini unaficha umaridadi, lakini umaridadi wetu sasa unazidi. Usiseme kwamba mimi nina hichi na hichi, hamna. Leo tukisema hapa lete chako, weka hapa lete chako, hakuna atakayetokea hata mmoja. Watu wanaongea tu kwenye simu, lakini maisha ni mabovu kwa wasanii kabisa. Mimi naongea, hata serikali inanisikia, maisha ya wasanii ni mabovu. Watusaidie maisha yetu yaweze kuwa mazuri, tuweze kukua, tunachangia kipato kwa serikali, tunalipia kodi serikali kupitia sanaa. Lakini sasa hivi hakuna msanii ambaye ameshaanza kulipia serikali bado, labda ndio ameanza sasa hivi, lakini toka kipindi hicho hatuwezi kulipa. Lakini sasa hivi maisha yakibadilika, tutalipia serikali. Kwa hiyo serikali itusaidie ili tuweze kufikia malengo na sisi tuweze kuchangia pato la serikali kwa nchi yetu. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wanawanyonya kwa sababu wana pretend kwamba hali ni nzuri wakati si nzuri.
Kuwanyonya?
Kuna baadhi ya wasanii kwamba labda wanapindisha ukweli.
Oh, yeah, wasanii wengi wanapindisha ukweli bwana. Maisha ya wasanii sio mazuri kwa kweli kabisa. Baadhi wachache sana kwenye 20 basi utakuta ni watatu wanne. Na hao wana akili kwa sababu ujue pia kuwa na maisha mazuri ujue ni wito. Kwa sababu mtu unaweza kuwa unapata pesa lakini hufanyi chochote, na unaweza kupata unapata pesa unafanya kitu kizuri. Sasa unakuta pesa inayopatikana ni ndogo, maisha yetu hayawezi kuwa mazuri. Bado maisha ya wasanii hayajakuwa mazuri kabisa kwa nchi yetu. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa ufupi ni kwamba partners wetu pia ambao kwenye iflix unaweza kuipata sasa hivi kupitia Vodacom, Tigo, Airtel pamoja na mitandao mingine ambayo itakuja huko mbeleni. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika nitalipia vipi kutumia credit card au nini, hapana. Utalipia kutumia M-Pesa kuweza kusubscribe, lakini tunapoanza awali na kuendelea mbele episodes zitakuwa mnaziona bure, hamhitaji kulipia. Kwa bando ambao unayo tayari wewe kwenye simu yako unaweza kuangalia Nyavu kupitia iflix. Na mbonana ni muhimu sana kufuata partnership na kampuni za simu ili gharama kwa mteja iwe nafuu zaidi, isije kamgharimu hela nyingi zaidi. Kwa sasa ngoja nimkaribishe Bwana Mohamed kwanza, then nitakuja kuelezea Technical jinsi gani inafanya kazi. Karibu.
Asante sana. Habari zenu jamani. Niko hapa mbele yenu kuwapa concept ya nyavu. Jina langu ni Mohamed Simkoko as a managing partner of Big One Entertainment. Tuko kwenye industries kwa muda mrefu na tumefanya kazi nyingi tu. Hii si kazi yetu ya kwanza. Tumefanya zaidi ya kazi 52 na iflix. Tumefanya kazi zaidi ya 200 na channel tofauti tofauti. Kama mnakumbuka kwenye channel nyingine mnaweza kuona vipindi vya Huba nini vyote mkaweza kuona. Sisi ndio watengenezaji. Sasa tumekuja na kitu ambacho ni cha kwetu wenyewe na tumetengeneza sisi wenyewe hapa nyumbani kwa kutumia kila kitu cha hapa nyumbani. Concept ya nyavu ni kubwa kama mnavyofahamu. Kuna nyavu za kuvulia, zipo nyavu kwenye viwanja vya mipira, ziko nyavu za kwenye mapenzi. Kwa hiyo concept ya nyavu ni kubwa. Ila nitakachofanya nitampa mama hapa yeye, sababu ndio mtu anayejua hiyo nyavu na ndiye aliyeshiriki, awaelezee kwa ufupi tu nyavu iko vipi, nyavu ya kuvulia, nyavu ya uwanjani au nyavu ya kwenye mapenzi.
Habari zenu jamani. Jina langu naitwa Grace Mapunda, ni msanii wa filamu nchini Tanzania. Niko katika industry ya filamu takriban miaka 19 kama sio 20. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuelezea Nyavu. Nitaongea kwa ufupi tu kwa sababu sisi ni wahusika wakuu katika tamthilia pendwa ya Nyavu. Mimi nikiwa mama, alafu kulia kwangu anaitwa TINO nikiwa kama mtoto wangu. Katika hii tamthilia ya Nyavu imevua vitu vingi sana. Tunaona katika tamthilia yetu kulikuwa na mambo kama mawili makubwa. Kwanza ilikuwa inahusu mapenzi, lakini pia uharibifu wa mzazi kwa familia. Nyavu inaelezea nini? Ni tamthilia ambayo mama anaonekana ni mama mwenye familia, lakini huyu mama yeye hajajifungua mtoto. Lakini huyu mama huyu ambaye ana ndoa yake, inaonekana kwamba yeye anachafua familia yake kwa kufanya nini basi? Alikuwa na dangulo na yeye alikuwa anauza mabinti, lakini akirudi nyumbani ni mke ambaye anajithamini na ana familia yake. Mimi nilikuwa nasimama kama house girl. House girl huyu ana nini? House girl alikuwa na siri nzito sana kupitia Nyavu. House girl alikuwa ndio yeye muhusika wa mtoto anayeitwa TINO. Lakini huyu house girl baada ya kuingia katika hii nyumba alipewa mimba na baba. Na huyu baba mke wake alikuwa hana kizazi. Lakini mwisho wa siku huyu mama anakuja kumnunua mtoto kwa sababu tu yule binti hana uwezo. Na mwisho wa siku binti anarudi tena kulipiza kisasi kwa ajili ya kumpata mtoto wake ambaye ni huyo TINO. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba Nyavu ina vitu vingi vimevua. Nyavu inafundisha, inaburudisha na inaelimisha. Nasimama nikiwa kama msanii naelezea kwanza Nyavu. Nasemaje? Nimefanya filamu miaka mingi sana, lakini kupitia Kwese na iflix nimefanya mambo mengi sana. Imenisababisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini nimependa mtindo wao? Tunaona tulikotokea, tulikuwa na HDV, tulikuwa na CD, lakini mwisho wa siku sasa hivi kupitia simu yako tu unaweza kumuona msanii yule ambaye unayempenda. Kwa kufanya hivi, mi kwa upande wangu itakuwa inanisaidia kwa sababu nitakuwa natambulika na watu wengi kupitia katika nchi yangu na nchi nyingine pia. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru sana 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 kwa sababu itakuwa imeniongezea katika maisha yangu kipato. Lakini vile vile nataka niongezee hapo hapo kupitia hizi series ambazo nimecheza kupitia Big One. Nikiwa na maana napenda utendaji wao wa kazi, wako makini katika story, wako makini vile vile katika production nzima, lakini wako makini katika upande wa nidhamu. Basi mimi kwa upande wangu imenisababisha niipende kazi yangu lukuki. Sitaongea sana kwa sababu niko na mwenzangu na yeye pia ana mawili matatu kwa ajili ya kuchangia.